Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tunaona Al Merrikh akiwa na uzoefu kwenye mashindano ya mabingwa.
Ukitaja majanti wa soka katika nchi ya Sudan, obviously utahitaji Al Hilal lakini na El Merreikh ya Sudan. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu na inawezekana kwa Yanga kukutana na timu za Sudan inaweza kuwasaidia kupata uzoefu, manake hata mara ya mwisho ama msimu uliopita Yanga aliondoshwa katika hatua ile ya kwanza kabla kuingia makundi na Al Hilal ya Sudan. Kitu ambacho Yanga nafikiri hataki kufanya kosa ambalo alifanya msimu uliopita. Manake kila timu inakuwa na target yake. Yanga safari hii target yake ni kuingia katika hatua ya makundi. Manake ni muda mrefu Yanga hajafikia hatua ya makundi. Mara ya mwisho Yanga kufika makundi ilikuwa ni mwaka 1998. Imepita miaka 25 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio msimu uliopita wameingia mpaka fainali kombe la shirikisho, lakini katika ligi ya mabingwa ni kiu yao ni kufika hatua ya makundi, maana wana muda mrefu. Ndio maana wanataka wapambane ama target yao wafikie hatua ya makundi, maana ni muda mrefu kidogo toka wamefikia hatua kama hii. Kwa upande wa Al Merrikh, wao kila mara wamekuwa wakifika hatua hii ya makundi. Hata msimu uliomalizika huu walifika katika hatua ya makundi, though kufika hatua ya mbali ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu na ni mechi ambayo ni nzuri. Faida kubwa ambayo Yanga anaipata kwamba ataanzia ugenini alafu atamalizia katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa nini tunaona media za hapa nyumbani lakini pia wachambuzi wakipa nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans hapa, ukituambia kwamba Yanga mara ya mwisho kufika ilikuwa ni muda mrefu kidogo, takriban miaka 20 na kitu, lakini Al Merrikh msimu tu uliopita walipita hatua ya makundi. Kwa nini Yanga anapewa nafasi kubwa ya kupita?
Ni kutokana na mazingira ya timu zote mbili. Ukiangalia El Merreikh ya Sudani kuna machafuko sasa hivi ya kisiasa na ligi na muda mrefu haijachezwa. Mwezi wa 4 ndio mara ya mwisho ligi ilishia pale katikati, kwa hiyo ligi kumalizika. Hata hawa wawakilishi wa michuano ya ligi ya mabingwa wakati ligi inasimama wakasema nyie ambao mmeshika nafasi ya kwanza na pili ndio mwende mkawakilishe katika michuano ya ligi ya mabingwa. Na kwa muda mrefu Al Hilal wapo katika kambi yao kule Morocco, amini Tunisia, na mechi zao za nyumbani wanacheza katika uwanja ule wa Morocco. El Merreikh nao vile vile mechi zao nyingi za nyumbani wanacheza katika uwanja wa kule amini nchi ya Rwanda. Hata mechi ya mwisho ambayo wamecheza na timu ya Otoho Oyo ya Congo Brazzaville. Mechi ya kwanza walicheza katika uwanja wa ugenini kule Congo Brazzaville, na mechi ya marudiano wakaenda katika uwanja ule wa Rwanda kama uwanja wao wa nyumbani. Maanake kule kwao Sudan kuna machafuko ya kisiasa ya vita, na ndio maana ligi yao chezo. Kwa hiyo maana hizi timu mbili El Merreikh lakini Al Hilal wanaenda ku mazoezini, alafu kutoka hapo wanaingia kucheza mechi za kimashindano. Ina maana hawapati mechi za kiushindani, ile competitive games ya wapati zile. Kitu ambacho kwa ligi nyingine zinaendelea. Yanga anacheza ligi, wengine ligi wanacheza ligi, lakini wao hawachezi ligi. Ni mazoezini kwenye mechi za kiushindani, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu. Hata mechi yao iliyopita ya Otoho di Oyo ya Congo Brazzaville walipita kwa tabu sana. Mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya 1-1 Congo Brazzaville. Mechi ya marudiano wakatoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo wakapita kwa faida ya goli ya ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia sababu kama hizo zinamfanya kama watu kipa nafasi Yanga kutokana kwamba Sudani ligi wacheze muda mrefu, wanakosa mechi za kiushindani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawasumbua. Lakini pili ni performance ya Yanga kwa siku za hivi karibuni. Yanga msimu uliopita kafika finali. Msimu huu wana kocha Miguel Gamondi. Ukiangalia Gamondi kwa kipindi kifupi ameweza kuijenga timu katika maeneo mbalimbali. Eneo la fiziki, Yanga ukiangalia ile nguvu wanayoitumia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni hiyo hiyo. Mchezaji mmoja mmoja na fitness ya hali ya juu sana. Utampongeza mwalimu wa viungo wa Yanga ambaye CV yake alitoka timu ya RS Berkane. Ukiangalia kwa performance ya mtu mmoja mmoja Yanga pale katika eneo la utimamu wa kimwili wako vizuri. Ndio maana unaweza kuona sababu anafanya Gamondi akitoka huyu anaingia huyu katika eneo la fiziki kwa vizuri. Ile tempo, I mean Pressure ambayo anaanza nayo mpaka mwisho anakuwa nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawasaidia Yanga, na ndio maana Gamondi imekuwa inamfanya timu inafanya vizuri kwa mechi za hivi karibuni. Kila mechi amekuwa akipata ushindi mzuri na timu imeclick mapema, kitu ambacho unaona tofauti na timu ya El Merrikh ya Sudan.
Sasa tunaweza kusema machafuko ya kinchi yanaweza kukamisha miamba hii miwili ya soka, Al Hilal pamoja na Al Merrikh, msimu huu tusione kwenye ligi ya mabingwa, au waweze kutumia uzoefu? Maana tunajua kuna timu zinatumia uzoefu kwenye michuano hii, wanaifahamu vizuri na kwenda hatua ambayo huwa wanafikaga kila siku.
Yeah, inaweza ikawa ni hivyo. Na ndio maana unaweza kuona kwa mfano, nitolee mfano kwa mfano Al Hilal ya Sudan. Mechi ya kwanza ilipaswa icheze na Wau Salam ya Sudani Kusini. Na wao Al Hilal ya Sudani uwanja wao nyumbani wanatumia uwanja wa Morocco kule. Ile Wau Salam ya Sudani Kusini walishindwa kusafiri kwenda Morocco, ikabidi wajiondoe katika mashindano. Ina maana mpaka sasa hivi Al Hilal anasubiria mshindi wa mechi ya raundi ya pili akiwa hajacheza mechi yoyote ile ya ligi ya kiushindani, amekaa tu ametulia, maana hata mechi yake ya awali ya kucheza kapita tu free. Unaweza ukaona athari, amekaa muda mrefu sana. Simba tu hapa amekaa zaidi ya karibia wiki 3-4 hajacheza mechi. Unaona kama mwalimu analalamika kwamba walau angepata hata mechi moja ya kiushindani. Ndio maana aliomba mechi ya Coastal Union katikati hapa, sema kukubaliwa ili timu ipate ile mechi za kiushindani. Kwa hiyo kwa Al Hilal unaweza kuona muda mwingi kambi ameweka Tunisia muda mrefu zaidi ya miezi miwili mitatu. Wanacheza mechi ya kiushindani baadaye wakiwa wamekaa muda mrefu nje. El Merrikh nao vile vile wamekaa muda mrefu ligi ya wacheza toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi wamecheza mechi ya mwisho na Otoho d'Oyo ya Congo Brazzaville. Hakuna mechi yote ambayo wamecheza katikati hapa. Wakati Yanga amecheza mechi katikati za kiushindani hapa, na hata juzi hapa amecheza mechi na JKT Tanzania katika ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia inaweza kawaathiri kwa namna moja ama nyingine timu hizi mbili za Sudani, Al Hilal, El Merrikh kushindwa kufika mbali, na advantage kama akitumia Yanga ana uwezo wa kutinga hatua ya makundi ambayo kiu yake ni muda mrefu toka mwaka 98 hawajaingia makundi. Wakiingia maana yake watakuwa wameweka historia kwamba baada ya miaka 25 wanaingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Soko bila shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa faida wengi, Yanga wakati anaingia makundi mwaka 98 alikuwa kundi moja la timu ya Raja Casablanca, Mining Rangers. Lakini vile vile kwa kundi moja na walikuwa Raja Casablanca lakini Mining Rangers, lakini katika ule msimu Yanga alikamata nafasi ya mwisho, na ndio msimu ambao Yanga ukiangalia alifanya kwa mara kwanza timu kutoka hapa Tanzania kuingia hatua ya makundi mwaka 98 wakati wa ligi mabingwa barani Afrika, wakati ndio michuano inabadilika. Maana yake kipindi cha nyuma ilikuwa ni klabu bingwa, na baadaye kuanzia mwaka 98 ikaanza kuwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na toka kuingia kipindi hicho mpaka leo hii hajaingia tena, maana yake ni muda mrefu ambayo imepita. Kwa nafikiri kwa safari hii wana Yanga wengi wana shauku, wana kiu ya kuona timu yao baada ya miaka 25 wanaingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na anaona kwa mpinzani wao El Merrikh ni sehemu sahihi ya wao kwenda kushinda, lakini pili kulipa kisasi kwa timu za Sudan. Maanake msimu uliopita waliondoshwa na timu ya kutoka Sudan ya Al Hilal ya Sudan. Safari hii ameingia El Merrikh ya Sudan vile vile.
Sasa Yanga itakuwa na advantage yoyote kucheza kwenye uwanja ambao unapatikana kwenye ardhi ya Afrika Mashariki?
Itakuwa na advantage kutokana na jinsi ambavyo wenyewe wameangalia. Kwa mfano nimezungumza kwa Al Hilal, wao wanatumia uwanja wao nyumbani wa kule Morocco, si ndio? El Merrikh wanatumia uwanja nyumbani Rwanda. Hata mechi iliyopita na Otoho d'Oyo ya Congo Brazzaville watumia uwanja kule wa Rwanda. Na wao wanatamani mechi hiyo, wanapambana wale El Merrikh waitoe Rwanda waipeleke Morocco. Kwa nini? Wanaona kwamba ikichezwa Rwanda ni kama Yanga watakuwa bado wako nyumbani. Kwa ile faida ya unyumbani El Merrikh itaondoka, itawaingia Yanga, maanake Yanga ukizungumzia Rwanda na Tanzania ni kama bado karibu. Kwa hiyo inawezekana ikawa faida kwa upande wa Yanga. Ndio maana wanapambana waitoe iende Morocco. Kwa nini? Kwamba itaweza kuwapa faida kubwa. Kwa hiyo inawezekana kwa kitu kama hichi inaweza kuwapa favor Yanga kwamba wote wakiwa katika uwanja huo ambao ni neutral ground. Though kikanuni watumia uwanja nyumbani wa Merrikh, lakini ni kama wageni wote. Kwa hiyo faida kama wakitumia wanaweza katinga hatua inafuatia. Maana yake tumeona katika raundi ya katika hatua ya awali Yanga amecheza na Asas ya Djibouti, mechi zote hapa katika uwanja nyumbani. Mechi ya kwanza Asas akiwa kama ndo aliact kama mwenyeji na alifungwa Asas goli 2-0. Mechi ya marudiano Yanga akawa mwenyeji uwanja huo tena na Yanga akashinda goli hizo 5, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kwa advantage kama hiyo Yanga anaitumia na anaenda mbele. Kwa hiyo hata hii unachozungumza Inawezekana ikawa ni advantage kwa Yanga kuweza kupata kutumia uwanja huo kwenda katika hatua ya makundi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.